Nimeshiriki katika kuratibu mashindano haya kama msimamizi mkubwa kwa sababu ya michezo, na timu zimeshiriki nne za wanaume na nne za wanawake. Bonanza hili limevutia na watu wengi wamepata elimu, wamejumuika na wanapenda zaidi mabonanza kama haya kwa sababu yanawafikishia ujumbe na vilevile wanapata huduma karibu, inawasogelea nyumbani kabisa, kwamba wanatoka tu nyumbani wanakuja kupata huduma, hawatumii gharama nyingine yoyote iwe ya usafiri iwe ya nini. Na katika hii kata ya Nyankumbu watu ni wengi sana na wamefurahia sana haya mashindano, na nashauri waendelee kuleta mashindano zaidi na wanawake na vijana waweze kupata mwamko mzuri wa magonjwa yanayowasumbua.
Wewe kama mzazi, kama mlezi, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao hajafikisha umri wa miaka 18, hususan kwenye swala zima la mimba za utotoni pamoja na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Pengine unadhani tatizo ni nini vijana hawa kujiingiza kwenye masuala ya mahusiano mpaka kupata mimba za utotoni katika umri mdogo, hali inayosababisha kupata magonjwa mbalimbali?
Tatizo kubwa kwanza ni malezi. Sisi saa hizi malezi kwa kweli yamepungua katika jamii yetu. Wazazi na washauri sana malezi kwa watoto wetu yaweze kudumishwa zaidi na vyakula. Nafikiri hizo ndio sababu kubwa, changamoto kubwa ambazo zinasababisha watoto wanawahi kuingia kwenye masuala ya ngono, na vile vile uchumi. Uchumi unasababisha wengi wanaingia katika shida hizo.
Mimi naitwa Michael Mbele, ni afisa programu kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto. Wizara ilipanga kutoa elimu kwa vijana kupitia michezo bonanza wiki hii toka Jumatatu ya wiki hii mpaka leo Jumamosi ikiwa ni siku ya hitimisho. Tumefanikiwa kufikia vijana zaidi ya 1,000 kuwapa elimu na tumefanya vipimo mbalimbali ikiwemo vipimo vya HIV, amini UKIMWI. Tumefanya tathmini kwa wanajamii kwenye kipengele cha eneo la unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Tumetoa elimu ya lishe na pia tumepima saratani ya mlango wa kizazi. Kwa ujumla, zoezi hili limefanyika kwa mafanikio makubwa, kwani tumefanikiwa kupima zaidi ya wanawake 100 kansa ya mlango wa kizazi, na baadhi walibainika kuwa na dalili za mwanzo za kansa ya mlango wa kizazi na wamepewa rufaa kwenda kwenye sehemu ya huduma ambako watapata msaada zaidi.
Kwa majina naitwa Rachel Jumbe, mimi ni mama, ni mkazi wa mtaa wa Uwanja Nyankumbu. Kiukweli elimu hii ya wiki nzima imetusaidia sisi wazazi, hata vijana wetu wa kike na wa kiume kuweza kujua maambukizi na jinsi gani wanaweza kujikinga wao kama watoto. Lakini sisi wazazi pia tumepata elimu, tunapaswa kuwa marafiki wa watoto ili watuambie changamoto wanazokutana nazo shuleni na hata mitaani. Lakini kubwa kabisa kuwasaidia, kuwaelimisha jinsi gani ngono ya chini ya miaka 18 inaweza ikawaletea hatari katika umri wao mdogo. Tunashukuru watoto wetu wameelewa, na sisi pia wazazi tumeelewa na tumejua jinsi gani ya kuweza kuwasaidia vijana wetu.
Wito wako kwa wazazi juu ya malezi hasa kwa watoto wa kike na wa kiume ni?
Wito wangu kwa wazazi, wazazi wawe rafiki wa watoto. Yaani tupunguze ubize ili tuweze kukaa na watoto wetu, kuwaambia na hata kuweza kujua siku nzima wamekutana na kipi, na kuweza kumwambia mtoto hii ni hatari na uweze kukaa nayo mbali.
Tueleze, kupitia bonanza hili wametoa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya kuhusiana na masuala zima ya HIV pamoja na kansa ya shingo ya kizazi. Unadhani kupitia bonanza hili na elimu mlioipata kwenu nyinyi kama watoto wa kike imewapa mwamko gani hususan kwenda kujitokeza na kupima kujua kuhusiana na kansa ya kizazi?
Kwetu sisi watoto wa kike, kwa mfano, tumepata elimu kuhusu afya ya uzazi. Afya ya uzazi tumeona kuna watu wanajihusisha, kwa mfano vijana. Vijana tusijihusishe na makundi, maana kuna ile vijana ameshakuwa ni katili, sasa hadi anakuwa na matendo mabaya, anabaka, anavuta bangi, basi yeye ndo mzula mitaani kama hivyo.
Kupitia bonanza hili unadhani limefikisha ni kwa kiasi gani limefikisha elimu kwa vijana kama nyinyi?
Ni elimu iliyotolewa kwa bonanza hili ni kubwa sana na imehamasisha vijana wengi sana, kwa sababu tumecheza na haya mashindano, kuna watu tumewapatia burudani na pia inafundisha. Kwa mfano hapa tulikuwepo tunapima damu, magonjwa mbalimbali yanatibiwa hapa hapa, na ni kupitia tu bonanza, lakini imeelimisha pakubwa sana.
Unawaambia nini vijana wenzio juu ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI pamoja na kujitokeza kupima kansa ya mlango wa kizazi?
Kwa mimi kama mimi nawashauri vijana wenzangu tuachane na makundilika, pia tujihusishe na mazoezi kama hivi, tufanye mazoezi, tunapunguza vitu vingi sana hatarishi, vitu kama uvutaji bangi naona na vitu vingine. Unaweza ukakuta mtu ni afya mgogoro afanye tu mazoezi, lakini tukifanya mazoezi kama hivi, tunacheza, tunaelimisha wenzetu kama hivi, kwanza ni faida kubwa kwa vijana na pia inampa mtu afya.